Kwanza nikushukuru kwa kufika kwako hapa. Mimi binafsi nilipoambiwa upo, nilikuwa na sehemu nyingine kwa tumealikwa kwa sababu ya tasnia yetu hii. Kaambiwa mgeni rasmi ni mkuu wetu hapa, nikasema ngoja nikimbie huku, nitakimbia na kule, kwa sababu na ya kwangu nataka nikufikishie. Siko hapa mbele kusifia, mimi niko tofauti kidogo. Nipo hapa kuongea ukweli ninaouona kwa maslahi ya industry ya filamu Tanzania. Cha kwanza, tunapohitaji mkutano mkuu, tunapoita mkutano mkuu wa waigizaji, lazima serikali na wizara yetu iwe investor wa mkutano mkuu. Haiwezekani mkutano mkuu wa waigizaji Tanzania tuwe watu hawa. Maana yake nini? Maana yake mwenyekiti anajipambania mwenyewe ili ufanyike mikutano kama hii, ambayo mikutano kama hii inatukutanisha kuwa ndugu, kuelewana, kubadilishana mawazo, na inatufanya kutanua wigo wa sanaa yetu. Sasa tunashindwa kutanua wigo kwa sababu ukiambiwa unakuja katika mkutano mkuu unaambiwa jigharamie kila kitu. Madhara yake tunakuta tunaulizana tunaendaje? Hilo namba moja. Samehe sana. Namba mbili, hawa wote ukiwaangalia hapa, wewe ni shahidi, wanatamani kuonekana kwenye TV kuonyesha vipaji vyao. Lakini tumekariri ili uwe Tabora lazima utoke mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tungewachukua kina Muhogo Mchungu wa walimu wa walimu, na hiyo ni kazi ya tabu, tukahakikisha kwamba tunatanua wigo wa urafiki mwema, tukatengeneza magrupu yenye tija ambayo yatakuwa na mahusiano mazuri ya kuinua tasnia, tungekuwa tumefika mbali sana. Tatu, nasikitika kwenye wizara yangu, jana nilikuwepo bungeni, hakuna sehemu kipengele kinachoeleza maendeleo ya industry ya filamu. Hakuna. Msicheke, msije tu hapa. Tatizo letu ni wanafiki, tunapenda kupiga picha, tuna viongozi, badala yake hatuelezi ukweli. Hakuna sehemu iliyoeleza tasnia yetu ilitoka hapa, imekwenda hapa, imefika hapa, wasanii wa filamu wanafaidika na hiki, wasanii wa tasnia tukitoka hapa tunakwenda tunataka kuwa kama Netflix. Hakuna. Jana ilikuwa inaongelewa mpira, sanaa za maonyesho, mpira, sanaa za maonyesho, muziki wa dansi, Diamond. Hata kwenye kutambulishwa wasanii wetu hawakutambulishwa. Hata kwenye kutambulishwa. Zamani miaka 10, wewe ni shahidi mkurugenzi, miaka 10 iliyopita kulikuwa kuna tasnia tatu zinashindanishwa katika nchi hii: mpira wa miguu, filamu na muziki. Hivyo vitu vilikuwa vimetengewa vipengele kabisa. Waziri anapoenda kutaja ndani yake, hata nitamwambia sisi tumetengwa, na kutengwa kwetu tusilaumu wizara, kutengwa kwetu tujilaumu sisi wenyewe. Tunapeleka majungu badala ya kupeleka ukubwa wa tasnia yetu. Ukifika na waziri huna cha kuongea, wewe kazi yako unajua kuna nani ananishughulikia, si Nyerere hafai, wewe unafaa, umefanya nini? Mimi sifai, mbona ndio natajwa mule ndani? Wewe umefaa, unafanya nini? Ni ujinga tuliokuwa nao sisi wasanii wenyewe kupenda kupiga picha, na kati maendeleo yetu ni duni. Tasnia ya filamu ndio ina watu maskini lakini maarufu. Tuna majina makubwa lakini maskini. Hapa tusisifiane hapa. Tutakaa hapa tutasema mimi nilianza toka miaka hiyo, una nini? Na kati wewe ndio unatakiwa uwe tajiri. Una chochote? History haikufanyi uwe tajiri kwamba mimi na history. Una nini ulichovuna katika history yako? Mheshimiwa Mkurugenzi, na kumalizia la mwisho. Katibu wako wa bodi anatugawanyisha. Kilonzo anatugawanyisha. Kilonzo anatugawanyisha. Kilonzo anatugawanyisha. Popote alipo na salamu hizi zimfikie. Rais.
Hawakujui. Jitoe, jitambulishe wewe nani. Katibu, acheni hapa kukaa na vikundi vikundi vidogo vidogo. Kama mmechaguliwa kuwa viongozi, hakikisheni mnaunganisha watu. Na namba moja, namba mbili, zama zako zilipita, tulia. Namba mbili, wewe na katibu wako acheni kuingilia katika makundi ambayo sio sahihi. Mnaua sanaa nyinyi. Inueni sanaa, toeni ushirikiano. Mimi nilikuwa sikujui. Inueni sanaa hii. Namba tatu, kuweni wabunifu, acheni kushinda bodi pale, mnadhalilika. Wewe toka asubuhi mko bodi tu pale mmekaa hivi, waambia tu, hamna chochote mnachoongea. Ombea tu. Acheni njaa hizi. Bosi kampelekee Mheshimiwa Ndumbaro, na wewe na kuomba wewe baba yangu, kwa siku nyingi unanijua vyema, Kilonzo anatugawanyisha. Baada ya kusema haya, Kilonzo amekuwa na makundi yake ya wasanii wachache anaowahodhi. Na juzi tumegombana na wewe ni shahidi, nadhani ujumbe wetu ulifika hadi kwako. Anatugawanyisha kwa makundi yake. Amekuwa sio mtumishi. Sifa ya kiongozi wa serikali ambaye ameteuliwa na rais, akila kiapo, sitatoa siri na nitawatumikia. Kile kiapo inamaanisha ile siri hata mkewe hataki kujua. Bahati mbaya Kilonzo, siri zetu sio mkewe. Angekuwepo hapa ningesema haya, magirlfriend wanajua. Na hili nimekanywa na wewe nadhani unanikanya. Nilitaka niliandike kwenye mitandao. Mheshimiwa Ndumbaro aliniambia acha. Naibu waziri aliniambia acha. Katibu aliniambia acha. Umefikisha ujumbe wako, tutapeleka. Ametugawanyisha vya kutosha. Wasanii sasa hivi tunataka kusameana, tuongoze industry vizuri. Wasanii sasa hivi tunataka kusameana, tushirikiane, wa mkoa wa Iringa, wa mkoa wa Mwanza, wa mkoa wa Shinyanga, wa mkoa wa Arusha, tuwe kitu kimoja. Mimi ninapofika mkoani lazima nihakikishe nakutana na wasanii waigizaji wa mkoa wa Mwanza. Kama hatuna umoja huo tunafika wapi? Mimi na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, wewe ni shahidi, inaongozwa na wasanii. Mnaipiga tu madongo, lakini watu wanakula kupitia ile taasisi. Natoa ajira kupitia ile taasisi. Mimi natoa ajira na sibagui. The first time nilikuwa nachukua mastaa nikaona ni tatizo tu. Tatizo sio star, tatizo ni brand. Sasa hivi nachukua hawa chini wakapate riziki na wanapata pesa. Inawezekana tukakaa hata miezi minne hatujafanya kazi, lakini ukifanya kazi moja inakidhi mahitaji ya miezi minne. Nimalizie kusema asanteni sana. Nawashukuru sana. Mheshimiwa, tufikishie salamu zetu. Tunahitaji mkutano kama huu Dar es Salaam. Mpeni nguvu mwenyekiti wa chama cha waigizaji, ndio mwenye waigizaji wake. Na nikunong'oneze kingine, huyu rais wa TAFU, katibu wa TAFU, mkurugenzi, kuna mashirikisho mengi ambayo hayana tija. Kwa hiyo kufanya kwake kazi inakuwa ngumu, kila mmoja anajiona ana power. Kwa hiyo huyu rais wa TAFU hawezi kufanya kazi vizuri kwa sababu kuna shirikisho sijui kameramani, editing, umbea, nini, wote hawana power. Huyu atafanya kazi gani kama wote wana power? Kwa nini kusiwe na mashirikisho matatu tu yenye nguvu, tukachanganyisha moja, rais akawepo, katibu akawepo, hawa wakawa na control na zile tatu. Tuna mashirikisho 19, ya nini yote ya umbea tu? Ni vyama vya nini hivyo vyote? Lazima tuunganishe viwe vyama ambavyo vidogo vichache vikidhi mahitaji ya wengi. Na hao wengine hawa stafu watu wamecheza filamu toka mwaka 93. Hawa tuwachukue kuwa walimu wa industry, tutengenezeni chuo cha industry Tanzania. Muwape ajira hawa, wanakuwa waongo waongo kwa sababu hawana kazi. Asante sana.